Kwa hii miaka 3, 4, Rais Ruto amekuwa president wetu. Mumeambia wale walimu ameandika, mumeambia ile masoko inajengwa, mumeambia zile barabara zinatengenezwa. Ndugu zetu wa Busia, nyinyi na sisi zote jamii za Western lazima tuungane, lazima tutembee pamoja, lazima tuwe kitu kimoja.
Tumekuja tuwaulize vile nyinyi mlikuwa jeshi ya Raila Amolo Odinga na vile Raila Amolo Odinga aliacha akifanya kazi na William Ruto. Tumekuja tuwaulize watu wa Budalangi, mkuwe jeshi ya William Samoei Ruto.
Sasa vile tunaongea, huyu William Ruto, barabara zilikuwa zinajengwa zikielekea sehemu moja, yeye ameamua kutoa ile barabara ya Rironi Mau Summit ikuje hapa Busia ili iweze kupanua uchumi wa nchi yetu, na nyinyi mnajua.
Watu ya Busia tumekaa kando siku mingi, wakati hii lazima tuwe katikati. Lazima tuwe wapi? Lazima tuwe wapi? Lazima wakati hii tufanye siasa ya biashara. Mheshimiwa Ruto amekuja hapa kutengenezea sisi maji hapa ndani, sio? Hii barabara inakuja kutengenezwa. Si juzi alikuwa Mundere, kila mahali. Hiyo ndio serikali sisi tunataka kutembea nayo.
Mimi sijawahi ona maendeleo kama ile tumeona hii wakati wa William Samoei Ruto. Ukweli si ukweli? Unaona vile mnajengewa barabara hapa? Hata sisi huko barabara inajengwa. Inatoka Butula, inaenda Nambale, inakuja kwangu Mukura, inaenda mpaka Magoro.
William Ruto ametushika mkono na sisi pia tumemshika mkono na tumeona tofauti. Wale wamekuwa hapa wamewaambia, mmeona ile msingi ambayo William Ruto ameweka katika Kenya nzima. Ile vitu yetu ilikuwa imekwama kwama, mumeona Ruto amefungua. Sijui kama tutakuwa na rafiki mwingine kuliko huyo.